Hawa watu wapo saba. Sawa?
Saba.
Saba. Lakini mtu wa saba simuelewi.
Huyu ni wale watu ambao hawajulikani.
Wale wasiojulikana. Sasa na mganga unashindwa kumjua?
Simjui.
Sasa huyu ndo anza naye chinja.
Huyo ndo tunamtaka sasa. Afe yeye kwanza.
Huyu ni mgumu sana. Sasa nisikilizeni kwa umakini. Sawa sawa. Hapa mlishafika. Swaga chini na kitu. Step by step namaliza. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa sikiliza. Hawa watu sita na huwa mmoja tu. Huyu mmoja ndiyo kinga ya wengine.
Sawa, hakuna shida, ukiua unaua, si ni step by step ahead.
Yes, every day.
Haki zote zimehifadhiwa.
Au vyote kwa pamoja.
Weka mkono hapa. Mwenye shida, weka mkono hapa. Sogeza, shusha kidogo. Hapo hapo. Gatoleni. Saba.
Tulia hivyo hivyo. Mimi hapa nimekuja kukusaidia. Ila kabla sijakusaidia na unabidi unisaidie mimi. Kwa sababu ile eneo ulilopo wewe ni hatari sana. Muda wowote wana uwezo wa kukuua na lazima wakuue. Sasa basi inabidi tuweke makubaliano.
Sawa.
Nikusaidie wewe na unisaidie mimi. Na ulilopo wewe ni hatari sana. Lazima watakuua.
Wasiniue jamani, mimi na watoto, mimi na familia nategemea mimi jamani, wasiniue na.
Mimi niko hapa kukusaidia. Usije ukavunja ahadi.
Sawa sawa.
Usije ukavunja ahadi yako. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa.
Dada wewe. Dada nyoka, dada. Dada. Mke wangu.
Mungu. Mbona umeloana?
Nilikuwa nimetekwa, nimetelekezwa huko kwenye mibwawa. Yaani mimi nilikuwa nakufa, haki ya Mungu nilikuwa nakufa. Mungu tu.
Asante Mungu jamani. Mungu nimerudi.
Nimerudi mama, nimerudi.
Jamani siamini. Siamini mume wangu.
Nimerudi.
Mungu asante. Nakushukuru Mungu wangu wewe. Sasa mume wangu, umekutana na nini huko jamani mume wangu?
Nilitekwa. Nilitekwa na watu wasiojulikana. Kuniteka wananipeleka sehemu maporini hata sijai kufika.
Jamani.
Wamenipiga sana toka juzi ile juzi napigwa, jana napigwa. Sasa jana wakawa wanahisi nimekufa. Wakanichukua, wakanifunga kwenye kiroba, wakaenda kunibiringita huko kwenye limto. Sasa kapina biringita nikatoka kwenye kiroba nikadondoka mtoni.
Jamani mume wangu.
Nilivyodondoka pale karibu na mto ndo maana nikapona. Ila cha ajabu sasa ya kupata fahamu hama ni suwani. Sinakutana na
Vipi tena mbona ongei mume wangu? Nini?
Kakutana na mti mmoja mkubwa. Unajua mti mmoja mkubwa? Kulikuwa kuna mibuyu mikubwa. Mingine ina ubuyu mkubwa hivi hivi. Alafu kitu kingine nilichokuja kushangaa kule mke wangu alikwambia kwa nini? Yaani kule uwezo kamili. Kule miti ya kule mizizi ikitoka inaenda juu, yani hata uje na roho chini.
Wewe.
Hey, ndo kulivyo kule. Ni kwa yaani sasa sielewi, ni kwa ajabu hujawahi kuona.
Sasa uchawi huu. Ni wapi huko mume wangu?
Mimi hata sijui. Kule walinipeleka wamenifunga macho sijui chochote. Yaani hapa mwenyewe sielewi, yaani ni kwa ajabu nimeona vitu vya ajabu sana.
Mume wangu, mimi naona umechanganyikiwa sasa. Naomba kwanza uoge, kuandalia maji uoge ule.
Pige simu nzuri. Naona unaongea kama umechanganyikiwa.
Jamani, jamani. Halo. Hiyo milioni 2 kama rais waipate na wao kaka. Yaani wakishindwa kukuheshimu wewe basi waheshimu milioni 2.
Wewe nilidhani una akili. Kinywa chako kinaonekana kiko wazi kama mdomo wa samaki, mtizame. Huna hata haya. Ulitaka kusema nini pale wewe? Ulitaka kusema nini? Sasa basi nakuonya. Hakuna mtu yeyote anayetakiwa kujua kilichopo kati yangu mimi na wewe.
Sawa.
Endapo nikihisi wala kusikia utajuta. Nakuonya tena, nakuonya na unisikilize vizuri. Hakuna mtu anatakiwa kujua kilichopo kati yangu mimi na wewe.
Sawa sawa sawa.
Ni siri yako.
Sawa sawa.
Mtizame. Usisahau.
Sawa. Rafiki yangu nikwambie kitu. Nimeumizwa sana na kitendo cha kinyama nilichofanya. Bali na kitu ambacho kinanikera ni kwamba hawa watu walionifanyia ujinga siwezi kivyovyote. Pesa siwawezi, nikisema niende kisheria siwawezi, yani siwawezi kwa chochote.
Okay.
Kwa uchungu niliokuwa nao naweza kufanya vitu hivi viwili. Cha kwanza nipate shehe mzuri nikawapigia albadili moja matata sana, au kama iwezekani nimpate mganga niwaroge. Kaka, wamefanya kitu cha ajabu sana, siwezi kuvumilia kitu kama hicho. Na katika hili nahisi wewe una uwezo ukanipa nuru au mwanga, labda ukaniambia nikajua nifanye nini katika hili. Nakuamini sana.
Pole sana. Mimi ndugu yangu nadhani unanijua mimi kwenye ushirikina ni top. Yaani kwenye mimi masuala mtu akinichezea kuloga sichelewi. Ni dakika 2. Sasa cha kushauri ukisema uende kwa shehe kwenye albadili inaweza ikachelewa kwa sababu yale ni mambo ya kidini kidogo, yanahusiana na dini kidogo. Yaani mpaka Mungu aruhusu tokee.
Inachelewa, matokeo yanachelewa.
Sasa kuna mganga huyo ambaye namjua mimi. Huyo hakuna cha kuruhusu Mungu wala shetani, ni mzima mzima anaua.
Acha bwana.
Ukitaka uwe anaua, ukitaka mfanye sijui nini, hivyo ndivyo inavyokuwa. Hiyo ni hatari.
Jambo jema.
Nishamshuhudia mimi nilikuwa na tukio nienda kuloga, anakimbizana na mwanga hivi kwenye waya za umeme za geji ya taifa.
Acha bwana.
Ah, wewe. Wewe ukiwa kama una shida kweli, mimi kesho nasafiri. Baadaye nikupeleke.
Hilo jambo limeisha. Hilo jambo ananipigia pigia huyu.
Achana na masuala ya simu kwanza hayo, achana nayo.
Hilo jambo nadhani limeisha. Cha msingi, unajua mimi kwa upande wangu bahati nzuri mambo ya kipesa sio shida zangu. Sawa? Kwa hiyo labda tu arrange tu hapa baadaye ili tuweze kwenda kumaliza hili jambo.
Baadaye kabla hujafika saa 10 saa 9 hivi. Twende, mimi nakupeleka, yule anamaliza. Na masuala ya kifedha sio shida zake sana. Issue wewe ukifanikiwa utamkumbuka.
Hilo jambo jema.
Lakini hao washenzi tunawamaliza, wao wametumaliza kwa kuteka, sisi tunawamaliza chini chini, tunawapiga ndumba wanatulia.
Hilo jambo jema sana. Sasa mimi nikuache kuna nini?
Sawa. Mimi na wewe kwa meli mara moja.
Ila na hasira sana. Yaani natamani ampige jini kiuno kule anakatika tu. Miezi mitatu anakatika.
Mimi nitamwambia pige jini la kishoga katika viuno mtaa mzima, anatembea katika mpaka afe.
Akimaliza kukatika kafa.
Wewe twende, utashinda kesho kabisa.
Au vipi? Unanipa lift, unanifikisha hapo?
Ah, mimi naenda zangu kwa meli.
Eh? Ah, salimia baba Nunu bwana. Na Tiro.
Haya.
Mwambie Tiro nipo.
Sawa.
Haya. Kama nilivyokuambia mganga. Yaani wale watu wote naomba ufyeke. Wamenitesa sana mimi.
Lakini mganga, mimi nilikuwa na wazo. Mimi sikutaka wafe kawaida kawaida tu hivi. Mimi nilitaka uwaloge, uwafanye mashoga, watembee wanakata viuno mwezi mzima, wanakatiza tu mitaa wanakata viuno.
Hey, wateseke.
Alafu baada hapo ndio wafe.
Sasa sikilizeni. Mimi nitawaua, lakini sitaki kuwafanya kuwa mashoga. Mizimu yangu hainiruhusu. Sawa sawa.
Wafe kwa kugongwa na gari, wapigwe shoti ya umeme, sijui wafe sijui kwa kupiga chafya fya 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 wakafa, wafe. Wafe baba.
Hapo unapoyumba mganga. Ila sawa, uwa.
Najua Ndio umemleta huyu. Si ndio?
Ndio.
Wewe unataka nifanyeje?
Hapa mganga waue kifo cha mende. Chali chali miguu kule.
Sasa sikilizeni. Hili jambo naona ni kubwa. Sasa hao watu wapo saba. Sawa?
Saba.
Saba. Lakini mtu wa saba simuelewi.
Huyu ni wale watu ambao hawajulikani.
Wale wasiojulikana. Sasa na mganga unashindwa kumjua?
Simjui.
Sasa huyu ndo anza naye chinja.
Huyo ndo tunamtaka sasa. Afe yeye kwanza.
Huyu ni mgumu sana. Sasa nisikilizeni kwa umakini. Sawa sawa. Hapa mlishafika. Swaga chini na kitu. Step by step namaliza. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa sikiliza. Hawa watu sita na huwa mmoja tu. Huyu mmoja ndiyo kinga ya wengine.
Sawa, hakuna shida. Ukiua unaua, si step by step ahead. Yes, every day.
Haki zote zimehifadhiwa.
Au vyote kwa pamoja.
Weka mkono hapa. Mwenye shida, weka mkono hapa. Sogeza, shusha kidogo. Hapo hapo. Katoleni. Saba. Unaona utetemeka mkono. Unauona? Kuna nguvu kali sana hapa. Sasa sikiliza. Tatizo la mtu mmoja tayari lenyewe lishamalizika. Huyo anakufa leo leo. Umenielewa?
Nilikwambia lazima watenguliwe viuno.
Sawa. Sasa mnaweza mkaenda. Leo leo namaliza kazi.
Sawa.
Sawa.
Lile swala langu umalize.
Haina shida.
Yaani huwa wote.
Sawa sawa. Kazi imemaliza.
Sasa basi. Unakumbuka kuna kitu kingine? Unakumbuka?
Yangu wewe ndo ndugu yangu wa kweli.
Ndio.
Mtaalamu wangu. Unajua kuna kamsemo unasema mbuzi kilema siku zote hatolewi kafara. Hata ukimtoa kafara haifanyi kazi.
Ni kweli. Na mimi nalijua hilo. Kwani mbuzi kilema hatolewi kafara.
Ndo mimi.
Hata mimi nalijua hilo.
Ah, wewe ni kiboko sana.
Mimi nililiona lile jambo. Nikajua rafiki yangu huyu wakufa na kuzikana. Siwezi nikamtoa mimi. Bora niseme hili jambo ni gumu. Ndio.
Sasa mimi shida yangu siku ile ilikuwa jamaa ni kumteketeza kabisa. Yaani kumuua, kumpotelea mbali machakani huko.
Ndio.
Nikasema watu wamteke. Ndio watu hao uliosema saba, mmoja mweusi, mmoja haonekani, hajulikani, ambaye ndo mimi najua ulinificha makucha.
Ndio. Ndio. Mimi nilijua.
Sasa mimi nataka afe kabisa. Afe pote ambaye na nia yangu sio kwamba ni pesa. Sio kwamba nimemteka kwa sababu ya hela sio ya nini. Hapana, mimi nia yangu nimemteka ili afe, mimi nilisi yule mwanamke, mke wake.
Mke wake. Yeye unataka ufanye manjurugu naye?
Namtaka yule. Wewe unamuonaje?
Unataka upige na utembee?
Sana namtaka yule. Kwa hiyo ulivyofanya kwamba mtu hajulikani, haonekani, kama wale watu wa nini ni serikali wameua sio nani hafahamiki, ndio mimi. Ngana wakulu wa wapi Kigoma, Mchawaleli, sijui akina nini, wakina Malango, mambo yaende.
Kwa hilo jambo, umeongea sahihi. Ngoja kwanza niangalie wakuru wanasemaje.
Sawa, sawa.
Sawa.
Yeye afe tu.
Sasa tulia, wakuru hawataki kelele. Sawa sawa.
Ah, na wewe sasa umeanza haya, sasa ongea nao.
Ye bakuru. Abiyo. Jambo ni jepesi sana. Yaani jepesi kabisa.
Eh?
Pale ulishapata.
Wamekubali kuua?
Yaani wapo kabisa wamekubali.
Afe, mimi na shida na mke wake.
Walishakubali.
Yaani hapa ni ubaya ubwela. Anakufa mtu, analisi mtu.
Acholile kachora. Aparangile kapara. Shakubali wakuru.
Mimi ndo adui mwenyewe.
Sasa hili jambo inabidi iwe siri kati yako wewe na mimi. Sawa?
Na mizimu je?
Na mizimu yake.
Ah, hapo sawa.
Sawa?
Hiyo ni siri imekamilika. Yaani hiyo imeisha.
Sawa. Sasa jambo lako nitalimaliza nikiwa mwenyewe.
Imeisha. Sawa?
Sawa?
Wewe endelea na mambo yako na biashara zako, lakini nikimpata yule mimi sioi.
Yaani unataka kutumia tu?
Jamaa afe nitumie, basi kila mmoja atafute maisha yake.
Ake sawa, kwa sababu ndo maamuzi yako unataka.
Sasa unataka ukatae wewe mizimu?
Mimi nitakufanyia kazi yako.
Unataka ukatae wewe mizimu?
Mizimu ishakubali.
Sawa.
Sawa.
Hapo ulifanya la maana kwa sababu wewe siku ile nikasema huyu akimuua mtu ambaye haonekani, mtu ambaye hajulikani, kanimaliza. Lakini unanimalizaje kati ya rafiki yangu?
Mimi si nilijua. Pale nilijua kabisa, nikajua huyu mbona rafiki yangu. Kwa nini sasa nimuondoe?
Kwa hiyo ukasema kuna mtu ambaye hajulikani.
Ndio maana nikasema kuna mtu wa saba.
Serikali yenyewe inamtafuta haimpati.
Huyu hawezekani, ngoja kwanza.
Huyu ni mbuzi kilema, arogeki bwana. Ngoja mimi niende mambo yangu.
Unajua sikuelewi kabisa.
Unielewi nini? Najua unashangaa. Ila mimi nina sura zaidi ya 200.
Mimi bwana sura zako mimi sizielewi. Mara uje mbibi, mara uje kijana, mara uje ninyumbie na nyoka. Yaani unanichanganya hata sielewi. Sasa maisha gani naishi mimi na wewe hapa?
Sasa hapo inabidi uchague ni sura gani ambayo utaipenda kiasi kuongea nayo. Unajua nini? Wewe ni kondoo ule katikati ya simba wenye njaa kali sana.
Kondoo? Ngoja kwanza. Una maana gani? Unamaanisha nini?
Najua itakustajabisha, lakini asilimia kubwa ya marafiki zako ni adui zako.
Sasa ujue ngoja kwanza. Ujue unanipa wakati mgumu. Mimi naishi vizuri na watu. Sina ugomvi na mtu, sijai kuwazana na mtu, tunasaidiana kwenye shida, kwenye raha. Yaani najali jambo la ndugu ya rafiki yangu kama la kwangu. Sasa unavyosema mimi na marafiki zangu ni maadui zangu. Mimi nimewakosea nini? Mimi una maana gani?
Shida ipo, ila utaijua muda ukifika. Kikubwa tu kuwa makini.
Kikubwa tu tuliza kibanio chako, tuliza ngenga.
Sawa, sawa. Sawa.
Wewe kwa nini unajishughulisha na vitu visivyokuhusu?
Wewe ni nani?
Kwa nini unaua binadamu wasio na hatia?
Nakuuliza wewe ni nani?
Uwezo wako nimetambua ni mdogo mpaka unashindwa kunitambua mimi ni nani. Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Sasa basi nakuonya usije ukadhubutu kumgusa kijana Godi, la sivyo nitakufanya kitu kibaya ambacho hujakufanya duniani.
Kama kenyeka nyinginya. Tena bado kama sasa nikanani.
Kenyeka nyinginya. Binti.
Unajua nini? Ile siku ulinielewa vibaya nilipokuambia nahitaji damu yako. Lakini sikumaanisha kwamba ni damu yako kwamba nikuue, nikudhuru au vipi.
Ulikuwa na maana gani?
Nilikuwa na maana kuwa nilikuwa nahitaji mtoto mmoja.
Sasa itawezekana vipi wewe mtu mwenyewe ueleweki, mara unapaa, mara unarudi, mara nyoka, mara sijui kibwengo, mara nini? Mimi nitawezaje lakini? Mimi nitawezaje? Eh?
Ni kwamba nikizaa tu na wewe kwetu ni heshima kubwa sana. Na inajulikana kwamba nikizaa na wewe ni sawa na neema kubwa.
Sasa jamani, ngoja kidogo. Kwa dunia kuna wanaume kibao, watu wenye nyadhifa zao, watu wenye pesa, watu wenye mionekano, watu wenye maisha yao. Kwani umekosa mtu ambaye anaweza akakupa heshima mpaka mimi na kitu gani? Eh?
Wewe ndio unastahili kunipa heshima.
Sasa sawa, nipe basi muda nipate muda kufikiria. Nadhani tutaongea.
Na kama utakubali,
Tusiahidiane vitu ambavyo haviwezekani.
Nitakupa pesa, nyumba, kila kitu unachokijua katika dunia.
Basi niache nifikirie. Mimi kesho nakujibu. Mimi kesho yani kama hivyo sitachelewa, kesho mimi nitakuonyesha.
Sasa ni kubali?
Haina shida, sawa.
Na kama utakubali, nitakupa zawadi nzuri sana.
Sawa, haina shida, mimi nitafikiria, haina shida.
Sasa ni wewe kukubali au kukataa.
Hey, upo wapi mpaka dakika hii? Hey. Sasa wewe uko busy muda gani? Muda wote huo Godi shaniambia ameondoka muda mrefu. Godi mimi najua ameondoka muda mrefu na nimempigia. Sasa unasemaje kwamba eti unasubiri mume wako sio afanye nini nini nini? Acha hizo. Mimi hivi unajua nimelipia mpaka chumba. Nishalipa guest tayari pale kwa mama Manunu. Kwa mama Mchina aka mama Manunu pale nimelipa pale makuti. Nimelipa makuti. Tena mama Mchina mwenyewe sijamkuta, nimemkuta Mage. Nikasema acha nilipie hivyo hivyo. Why basi?
Why God sifala tu kwangu mimi wewe why tu bana God nini bana kwani kukoa kitu gani na wewe? Why? Aje bana.
Unashtuka nini?
Hamna, natafuta pa kukimbilia, sio nashtuka.
Najua kilichokuleta hapa ni tamaa zako tu za kimwili na sio vingine.
Haya tu.
Ila kilicholeta hapa sio iko. Kilicholeta hapa ni kwamba nataka nikupe onyo. Achana na kijana Godi.
God.
Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya. Hilo ni onyo. Na kingine, najua unayemsubiri hapa ni nani? Ni mke wake huyo Godi ambaye ni rafiki yako mkubwa tu wa damu. Ila haya nihusu na hajanileta. Kilichonileta hapa ni kukupa onyo na sio vingine. Nakutakia kazi njema.